Mwamba huyu hapa, ukimwona tu mkono lazima ukubane.
Mama
Mama kwe.
Eh?
Ni mtu.
Wewe ni nani?
Ni binadamu mwenzenu. Nimepitia mengi. Naombeni msaada.
Msaada wa nini? Umebakwa? Eh? Haitakuwa kabakwa.
Kabakwa huyo. Hebu nisikizeni na kitu kimoja. Muda tunakuja hapa, yule mama anasema huku sio sehemu sahihi. Kwa hiyo tukamwamini.
Kakaangu.
Kimya. Mbona vitu vingi vya ajabu, wenzetu kibao washapotea. Alafu pia huu ni mzigo mwingine. Tuendelee kuongeza mizigo? Hapana, mimi siliamini. Sengine hata hichi ni kitu cha ajabu.
Hapana. Mimi mwenyewe hapa nilipo nimekutana na mambo mengi. Nimepoteza kila kitu. Najiona mimi kama chanzo. Naombeni msaada wenu.
Msaada? Msaada gani upe wewe? Oe, hapa hamna kumpa mtu yote wewe msaada. Kila mtu ajili na kilichomleta, tuondoke.
Ndugu zangu, nyie hajawakuta na msiombe yawakute. Yaani akiwakuta kama amemkuta huyu dada, mtaomba hali zipasuke. Tumsaidieni jamani.
Tumsaidieni. Isitoshe ni mtoto wa kike. Alafu ukiangalia mazingira sio mazuri.
Jamani, maji! Maji! Maji!
Hapo mnanionaje wakina mama? Eh? Eti huyo nani?
Huyo mabovu. Haya, mabovu anacheza. Mabovu anaruka. Mabovu anacheza.
Mabovu anaruka. Mabovu ana twende mgonjwa.
Asemaje?
Ha. Ngoja nikupange kidogo. Ndio maana nikakukuta pembeni hapa. Hivi unaitwa nani?
Ah, sawa. Unaweza ukaniita Midos alcoholist, mgunduzi wa kwanza kabisa kugundua bia.
Wewe utakuwa rafiki yangu kuanzia leo. Kuna kale katoto fulani hivi kamevaa kanguo kakomu, kanguo ka kijani na kabuta kafupi. Hivi ana mtu kweli hapa?
Aha. Nimesha kusoma. Unajua yule binti mtu wake ni mtu fulani vishababi, komando. Sasa ukitaka umjue, niletee
Pombe. Sikia. Tukitoka hapa nakuletea lori zima la pombe. Unakunywa mpaka unaogelea.
Kwenye swala la mchongo wa pombe nimekupata asilimia 100% is equal to degree zero. Amazing. Fanya mpango hata wa jelo mwanangu.
Dua yako tutoke salama hapa. Mimi nina vijelojelo hivi. Kenta nzima nakupa unatoka nayo. Wewe nifanyie mpango mtoto ule nimpate.
Kweli? Ukitaka umpate, jiongeze. We bado mdogo sana katika michongo ya hapa. Ondoke.
Yaani dada, hapa kuna mazingira mazuri, yani hapa kuna hewa safi, yani mpaka nimepapenda dada. Usijali mdogo wangu. Yaani haya yote nimeyafanya kwa ajili yako. Yaani hapa ndo kwanza tunaingia. Yaani huko kote huko tutazunguka, utaenjoy, utakula, tutapiga picha.
Nisameni. Msiniue. Kama pombe mimi naacha, mimi situmii tena. Mimi nilikuja kwa tamaa tu kidogo.
Uwe kaka vipi, mbona tukuelewi? Umepatwa na nini?
Kwani nyie sio mizimu?
Mizimu? Hapana, sisi ni binadamu tu wa kawaida.
Binadamu kweli? Mimi nihakikishe. Ah, kweli. Sasa ngoja. Nyaja yakuta. Sasa subirieni muone shule anakonda.
Twende huku kwenyewe ni pagumu. Maisha
Wewe kaka, msubiri kwanza. Maana hata sielewi. Unajua pale ulikuwa unaongea lakini sijakuelewa kabisa ulikuwa unamaanisha nini. Na tumetembea muda mrefu sasa bila mafanikio yoyote. Hebu tuambie tukuelewe basi. Kuna nini katika huu msitu?
mmeshaingia katika mtumbwi wa vibwengo. Yaani haya mazingira ni mazonge, ni masente medeplede, hamna kuchomoka. Mimi sielewi sasa. Tuondokeni bana.
Jamani, mimi nimechoka. Hebu kwanza tupumzikeni kwanza.
Mwamba huyu hapa. Ukimwona tu mkono lazima ukubane.
Butterfly. Wewe nani kipepeo?
Mwinuka kwa. Ndugu yangu, mara ya kwanza tulikuwa tunapata afueni kwa sababu tunakimbia makundi makundi, wengi wengi. Sasa hivi tupo hao wawili, tunafanya
Haya hapa mimi ninachoona ni kumwomba Mwenyezi Mungu tutoke salama. Hamna njia nyingine.
kweli. Lakini nimepata wazo.
Wazo gani?
Unajua tukimpigia yule jini zile ngoma zetu zile, unajua achomoki. Sikiza mimi mwanangu.
Hivyo una akili wewe? Mimi nadhani unaongea mambo ya maana, unaongea ujinga wako. Una akili timamu wewe? Kumbe wewe punga. Hi? Wewe mwanangu huna akili hata kidogo yani.
Bwana sikia. Shakuchoka. Twende huko mbele kwa mbele tukatafuta njia. Tukipona tusipopona tutajua. Bwana.
Hivi hawa sijui hata niwaacha wapi, na hili jua linavyozidi kwenda. Okay, najua kilichonileta. Mamangu aliniambia kwamba maisha bila kupambana hayawezi kuwa maisha hata siku moja. Nikiwa mimi nataka niwe mimi, mami mimi, siwezi kuondoka katika hili poli mpaka nihakikishe kilichonileta hapa nimekipata.